Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV. Tunazungumzia kisiasa zaidi na kuzungumza yale ambayo yanaendelea kutikisa katika siasa za ndani hapa, haswa kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa siku ya jana kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanatokea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na uteuzi wa wawakilishi wa majimbo ama wale watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika majimbo ya nafasi ya ubunge katika sehemu mbalimbali. Ikumbuke kwamba majina ya kwanza yalitolewa kwa ajili ya kupiga kura za maoni na kura za maoni zikapigwa kisha kurudishwa tena kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kamati kuu inarudisha sasa wateule rasmi kwa ajili ya kupeperusha bendera. Mimi hapa nimekusogezea baadhi ya majimbo ambayo imekuwa tofauti kidogo kwamba kuna washindi walioshinda katika kura za maoni, lakini kamati imeona irejeshe majina mengine ambayo wao wameona inafaa zaidi kwamba wanaweza wakawawakilisha katika jimbo husika. Sasa haya ni baadhi ya majimbo ambayo washindi wa kura za maoni hawakupitishwa na NEC kuwa wagombea. Jimbo mojawapo ni la Moshi Vijijini ambapo mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Piscas Tarimo na aliye ni Ibrahim Mohamed Shayo. Lakini kuna jimbo la Kigoma Mjini, mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Kirumbe Ngeda na ambaye ameteuliwa na NEC ni Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Lakini pia Tanga Mjini, mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Ummy Mwalimu na ambaye ameteuliwa ni Kasim Amari Mbaraka. Lakini pia Bukoba Mjini, mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Johnson Mtasingwa, lakini mteule wa NEC ni Johansen Mutabingwa. Pia jimbo la Tabora Mjini, mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Shabani Mrutu na ambaye ameteuliwa na NEC ni Hawa Subira Mwaifunga. Lakini pia jimbo jingine ni la Bunda Mjini ambapo mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Robert Maboto na ambaye ameteuliwa na NEC ni Esther Bulaya. Lakini upande wa Monduli mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Fred Lowassa na ambaye ameteuliwa na NEC ni Isaac Koprio. Lakini pia jimbo jingine ambalo mambo yamekuwa tofauti na kura za maoni ni Tabora Mjini ambapo mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Shabani Mrutu na ambaye ameteuliwa ni Hawa Subira Mwaifunga. Hili tulikuwa tushalirejea hapo. Lakini pia sehemu nyingine ambayo nimeona ni kusogezee hapa ni jimbo hili la Dodoma Mjini ambapo mshindi wa kura za maoni alikuwa ni Samuel Malecela, lakini ambaye ameteuliwa na NEC ni Pascali Inyasa Chinyele. Hayo ni baadhi ya majina ambayo yamerudi ama sehemu ambazo NEC imeona uamuzi huo ufanyike. Hebu shiriki nami kwenye maoni hapo, yapi maoni yako kulingana na hicho ambacho NEC wanakifanya? Una nafasi ya kufanya hivyo, lakini pia nakukumbusha kwamba kupitia PMBet unaweza kuwa mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kupitia tovuti ya pmbet.co.tz. Hebu shiriki nasi hapo, twende sambamba. Asante.